Chukua hatua, dhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Maisha yako yako mikononi mwako. Kula milo sahihi, kula lishe bora, fanya
Leo Novemba 14, 2025, Manispaa ya Musoma imefanya maadhimisho ya magonjwa yasiyoambukiza na kutoa elimu juu ya magonjwa hayo yanayoikumba jamii. Magonjwa ni kama kisukari, shinikizo la juu la damu, seli mundu, pumu, magonjwa ya saratani na kadhalika. Hapa baadhi ya wananchi waliofika katika hospitali ya Manispaa ya Musoma kupata huduma hii wanazungumza juu ya elimu hiyo.
Kwa jina naitwa Rahabu Samsoni, natokea Musoma mjini, mtaa wa Karume. Tulisikia tangazo kwamba kuna madaktari leo ni siku ya yale magonjwa yasiyoambukiza. Tukasikia wametangaza kwamba tuna watu waje. Kwa hiyo na mimi mtoto wangu ana changamoto hiyo ya sikoseli. Nikawa nimehamasika kuja. Kwa kweli madaktari wamejitahidi, wametoa elimu mbalimbali, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari pamoja na sikoseli pia. Kwa sasa mimi imenisaidia kwamba ili mtoto wangu asipate changamoto za mara kwa mara huu ugonjwa wa sikoseli, inatakiwa aishi vipi? Aishi katika mazingira yapi? Afanyeje? Nifanyeje? Na imenisaidia kwamba kumbe tunapowaleta watoto kliniki kwa haya magonjwa yasiyoambukiza, inamsaidia mtoto kutokuugua mara kwa mara. Inamsaidia mtoto kutokuhangaika na inamsaidia mtoto hata kuishi maisha marefu bila kuhangaika hangaika. Huduma ni nzuri. Tumepata elimu kuhusu magonjwa ya sukari, amesimama daktari wa sukari ameelezea, daktari wa lishe ameelezea, daktari wa magonjwa ya sikoseli ameelezea. Kwa kila mgonjwa aliyekuja hapa ameguswa kwa namna yake. Alafu baadaye madaktari wamegawanyika, unaonana na daktari binafsi. Kwa hiyo madaktari wakatuambia kwamba kuna wakati tutaonana na daktari mgonjwa mmoja mmoja. Kwa pale mgonjwa ataenda aeleze nini yale ambacho hawezi kueleza hata kwenye public. Anamueleza daktari na daktari anamueleza namna gani kwa tatizo lake, daktari anamueleza namna gani anavyoweza kuishi na kutibiwa. Magonjwa yasiyoambukiza mimi ninaomba waje, tena ni bure. Hatujatoa hata shilingi, tunatibiwa bure, ushauri ni bure na maelekezo ni bure.
Kwa jina naitwa Cornel Kasamo, ni mwenyeji wa manispaa ya Musoma, naishi Kiara, Musoma mjini. Kwa kweli nimefurahi kwa huduma hii ambayo imefanyika kwa ajili ya maadhimisho haya ya magonjwa yanayotokana na staili za maisha. Ni kweli katika jamii ya Kitanzania inaonekana kwamba tunaugua haya magonjwa pasipo kujua namna ya kula, kunywa na namna ya maisha. Mimi ni mwanga wa ugonjwa wa kisukari. Nakumbuka mara ya kwanza nilipopimwa nilikutwa na sukari 24. Lakini nimejitahidi kwa kufanya mazoezi pamoja na ulaji mpaka sasa hivi nimepimwa leo baada ya kula nina 5.8, nashukuru sana. Na balance na icontrol kwa kutumia ulaji, sijaanza kutumia dawa. Kwa hiyo mimi nawasihi, nilifikiria kwamba ningefika hapa ningekuta watu wengi sana, lakini nimekuta watu wachache. Ni kwamba watu hawana utamaduni wa kuchunguza afya. Serikali iweze kufanya utaratibu na kuhamasisha jamii nzima ya Kitanzania waweze kuwa na utamaduni wa kuja kuchunguza afya.
Majina yangu naitwa Veronica Makongo, natokea Mshikamano, Nyakato Mshikamano. Yanaathiri jamii kwa sababu yanatuathiri, yani yanatuathiri, maana unakuta watu wengine hawajui, wapo nyumbani wamekaa, lakini tunapokuja hapa tunaelekezwa, tunaambiwa fanyeni hivi, tunafanya, chukua masharti haya, tunachukua, tunasaidiwa kwa namna hiyo.
Aidha, mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza Manispaa ya Musoma Dr. Pascal Francis anaeleza namna magonjwa hayo yasiyoambukiza yanavyoendelea kuathiri jamii kutokana na vyakula.
mtindo bora na muhimu ya vyakula kwa ajili ya kuweza kudhibiti haya magonjwa yasiyoambukiza. Kama tunavyofahamu, asilimia 90 ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza husababishwa na mitindo mibovu ya vyakula kama ilivyoweza kuelezewa na mtaalamu wa lishe katika mafunzo haya. Lakini pia tunafahamu asilimia 90 ya vyanzo ama sababu ya Visababishi vinavyoweza kusababisha magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza, tunafahamu 90% ni sababu ambazo tunaweza tukazidhibiti sisi wenyewe, ambavyo uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kupita kiasi, lakini pia msongo wa mawazo kupita kiasi, sambamba na matumizi ya vyakula ambavyo sio bora. Kama tunavyofahamu, magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza huathiri viungo vikubwa mwilini ikiwemo figo, maini na muda mwingine kusababisha changamoto za stroke. Lengo kuu la maadhimisho haya ni kuchukua hatua kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Tunavyosema kuchukua hatua kwa ajili ya kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza ni pamoja na kujitokeza siku kama ya leo kuja kupima afya kwa ajili ya kuangalia mienendo ya sukari, presha pamoja na vitu vingine ambavyo tunaviitoa kwa siku kama ya leo. Sio tu siku kama ya leo, lakini ni muendelezo kufika hospitali kwa ajili ya kucheki afya. Hilo sasa litakuwa lengo kuu, na jamii tunaiomba iweze kutembelea vituo vya afya kwa ajili ya kupimwa, kuangalia afya zao, kujikinga na magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza.
Kando na maadhimisho hayo, Yegowasu TV ikafika kwa mganga mkuu wa manispaa ya Musoma, naye amezungumza kuhusu changamoto zitokanazo na magonjwa yasiyoambukiza kwa jamii itokanayo na mtindo wa maisha ikiwemo ulaji usio sahihi. Hapa Dr. Mustafa Waziri akieleza zaidi.
Naitwa Dr. Mustafa Waziri, mkuu wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe manispaa ya Musoma. Leo tuna maadhimisho ya siku ya magonjwa yasiyoambukiza au yasiyoambukizwa ambayo inafanyikia katika hospitali ya manispaa ya Musoma. Kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Musoma ni kwamba tulikuwa na maadhimisho haya, tumeona tuyafanye ili kuwapa elimu wananchi namna gani ya kuweza kuishi kwa kupitia vitu mbalimbali, ikiwa mfano magonjwa haya tunafahamu kabisa kwamba yanakuwepo kwa vitu mbalimbali, mojawapo ikiwa ulaji mbaya wa vyakula, kuto kushiriki mazoezi, pombe na vitu mbalimbali. Kwa magonjwa haya ni kama vile kisukari, lakini pia kuna magonjwa ya moyo ambayo hypertension, lakini tuna magonjwa mengine ni selimundu ambayo tunaita sickle cell. Haya magonjwa yote sisi tumeazimisha kwa pamoja, kwa maana ya kwamba tumewatangazia wananchi wetu, tumetoa huduma bure katika hospitali yetu ya manispaa ya Musoma. Wananchi wamepimwa na huduma hizo zilikuwa ni bure na tumezifanya kwenye hospitali yetu. Tulianza toka tarehe 10 na leo tunaazimisha. Lakini pamoja na hayo, mikakati yetu na wananchi wajitokeze. Tunaendelea kutoa huduma na tumeshaanzisha kliniki maalum ya kila mwezi kwa ajili ya wagonjwa wenye changamoto hiyo waweze kufika katika hospitali yetu ya manispaa ya Musoma ili kupata huduma. Lakini pia tuna vituo vyetu vya afya, tuna zahanati pia. Wakifika kule wakionwa, kama kuna changamoto kubwa, tunawachukua hawa wagonjwa katika hospitali yetu ya manispaa, tunawapa utaratibu mzuri wa kuweza kufika na kuweza kupata huduma. Wito wangu kwa wananchi wa manispaa ya Musoma ni kujitokeza. Haya magonjwa yanazuilika. Yanazuilikaje? Ni kuhakikisha tunafanya kupata muda wa mazoezi, kupata muda wa kupunguza matumizi makubwa ya pombe, lakini pia kupata lishe bora, ambako yote elimu ilitolewa katika wiki hii kupitia vyombo vya habari, ambako kupitia kwenye chombo cha habari, kwa maana kwamba kwenye vyombo vya habari tulitoa matangazo, lakini pia kwenye matangazo ya barabarani tulipita na tulihamasisha wananchi namna ambavyo elimu ambayo tulioitoa kwa wananchi. Hivyo basi ni shauri wananchi wa manispaa ya Musoma wafike kwenye hospitali yetu ya manispaa ya Musoma ili waweze kupata huduma hizo ambazo zitaweza kuwasaidia kuepukana ama kupunguza haya magonjwa. Na magonjwa haya yapo pia, yapo kwenye top 10 disease, yale magonjwa 10 ambayo yapo kwenye manispaa ya Musoma nayo yapo. Kwa hiyo nawashauri wananchi wajitokeze ili waweze kuhudumiwa katika hospitali yetu ya manispaa.